Yako bidii ya kuomba alfajiri. Mwambie bidii ya kuomba alfajiri. Nasema bidii ya kuomba alfajiri. Alfajiri ni kipindi cha usiku ambacho kinakuwa ni kati ya saa 9, saa 10, saa 11. Haya majira hasa saa 10 na saa 11, hii ni proper alfajiri. Ni alfajiri kweli kweli. Lakini saa 9 nayo hii ni mapema, ile alfajiri mapema kabisa hiyo. Kwa hiyo hii tunasema kwamba hii ni muhimu sana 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 kama unataka kuona kuomba kwako kukiongeza value. You want to add value, increase value in your prayer. Wekeza katika kuomba kwa alfajiri. Mwambie jirani yako alfajiri. Alfajiri imebeba siri nyingi za nyakati za watu. Alfajiri imebeba siri nyingi za wakati wa watu, nyakati za watu. Alfajiri. So kwa hiyo bidii ya kuomba alfajiri ni ya muhimu sana. Na alfajiri huu ni ule wakati ambapo siku inaanza kupambazuka, mapambazuko ya siku, mapambazuko ya mchana yanaanza. Alfajiri inakuwa ni kama intersection. Usiku unataka kuondoka na mchana unakuja. Kwa hiyo it's like ni kama transition period. Wakati mchana unataka kuingia zamu na usiku umemaliza zamu yake. Kumbuka Bwana Mungu akasema iwe nuru, kawa nuru, akaiona nuru ya kuwa ni njema. Akasema nuru, akaita, akatenga nuru na giza, na nuru akaita mchana, giza akaita usiku. Siku ya kwanza ya siku, asubuhi, jioni, siku ya kwanza. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaanza kuumba, anaanza kuumba wakati, anaanza kuumba nyakati. Very important. Ndio maana nimekuambia matukio ya maisha yetu yanatanguliwa na wakati. Kwa hiyo alfajiri hapa ni wakati ule ambapo Mungu amesema mchana uwepo, una masaa yake 12, usiku na masaa yake 12, lakini hii alfajiri hapa usiku unaondoka, mchana unaingia. Kwa hiyo kuna kuwepo na kama mapambano hivi. Unajua mtawala wa giza ni Ibilisi. Haleluya. Na ni kama Mungu akasema siwe kaa huko gizani, mimi nakaa nuruni. Haleluya. Mimi ni wa mchana na sisi ni wa mchana. Biblia inatuambia sisi ni wa mchana. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kazi vizuri zaidi mchana. Haleluya. Mchana, sema mchana. Sema mchana. Kwa hiyo hii alfajiri ni ya muhimu sana kwa sababu wakati huu wa alfajiri kuna kuwepo na mabadiliko ya muhimu sana. Na kunapokuwa kuna pambazuka, kupambazuka, kupambazuka maana yake ni mwanzo au kuanza. Mwanzo wa kitu unajalisha sana. Mwanzo wa kitu ni wa muhimu sana. Mwanzo wa kitu. Mwambie jirani yako mwanzo wa kitu. Ukikosea mwanzo, nimekwambia baadaye huko mbele utahangaika sana kurekebisha. Unaweza ukaishia kupiga viraka siku nzima kwa sababu hapa mwanzoni ulikosea. Kwa hiyo mwanzo wa siku unapoanza unamaanisha sana. Na mimi nilifanya research yangu binafsi ya kujaribu kuona kwamba kama alfajiri sikuomba siku yake inakuwaje, na kama alfajiri nimeomba siku yake inakuwaje. Nilifanya research mimi mwenyewe kuangalia, nikagundua kama alfajiri sijaomba siku hiyo inakuwa sio siku njema kwangu, inakuwa sio siku yenye matokeo mazuri, inakuwa sio siku ambayo naweza nikafanya vitu ambavyo ni remarkable, vitu vya msingi. Na sana sana siku hiyo inaishia kupotea, wastage. It becomes a waste day, siku iliyopotea kwa sababu nilikosea pale mwanzo. Kwa hiyo pale mwanzo adui anajitahidi akamati ile siku, kwa sababu nimekwambia Mungu ana nyakati zake kwenye maisha yako na adui ana nyakati zake kwenye maisha. Kwa hiyo siku inapoanza, adui anapambana awekeze kwenye wakati wako wa ile siku, na Mungu naye anataka. Sasa ni yupi unayempa nafasi? Mungu tunampa nafasi kwa maombi. Haleluya. Tusipoomba automatically umempa nafasi shetani. Unisikilize. Mungu tunampa sasa, na hiyo is very tricky. Very tricky.
Mungu tunampa nafasi kwa kuomba. Shetani tunampa nafasi kwa kuto kuomba. Kwa hiyo usije ukasema kwa sababu sijaomba, sijampa shetani nafasi, sijampa Mungu nafasi, niko peke yangu hapo. Hakuna. Mwambie jirani yako hakuna hiyo. Mwambie hiyo haipo. Mwambie hiyo haipo. Unapoomba umempa Mungu nafasi. Usipoomba umempa shetani nafasi. Umeelewa hiyo point? Kwa hiyo asubuhi ni wakati wa muhimu sana kwamba unakabidhi mambo yako kwa Mungu, unaikabidhi siku yako kwa Mungu, na unatarajia Mungu aweze kufanya yale mambo ambayo ameyakusudia siku hiyo. Tulisema nyakati zangu ziko mkononi mwako e Bwana. Unakumbuka hiyo? Na tukasema lazima nyakati zako uziweke mkononi mwa Bwana. Kwa hiyo wakati ule wa kuanza asubuhi ndio wakati wa mapema, hiyo alfajiri ndio wakati mzuri zaidi wa kuweka nyakati zetu mikononi mwa Bwana. Angalia inakuwaje? Wakati huo ndo wakati mgumu sana wa kuamka na kuomba. Si unajua? Si unajua? Hey. Haleluya. Niulize swali. Niulize swali. Basi hilo swali mimi siliulize. Maana watu wameshakasirika. Ngoja nitaliuliza baadaye, Roho akilileta tena. Haleluya. Kwa hiyo alfajiri ni ya muhimu sana. Nataka nikupe mifano hii alafu itakusaidia kuelewa kitu ninachokisema. Haleluya. Angalia kitabu kile cha Isaya sura ya 14. Fungua Isaya sura ya 14 mstari ule wa 12. Isaya 14 mstari wa 12. Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Haleluya. Huyu ni shetani. Anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Yesu akasema, tazama nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni. Si unakumbuka hilo jambo? Kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wa 18. Anasema ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Ili neno ewe nyota ya alfajiri, soma kwenye kitabu cha Kiingereza, Biblia ya Kiingereza, soma kwenye King James Version au New King James Version. Ili neno nyota ya alfajiri ni Lucifer. Kwa hiyo Lucifer maana yake ni nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyotukuka. Kwa hiyo hapa anachoongelewa ni shetani. Sijui ni kwa nini alipewa hili jina la mwana wa alfajiri. Haleluya. Lakini bila shaka ni kwa sababu ya strategic, kwa sababu ya ile wakati huo ulivyo wa kimkakati kwenye maisha ya watu. Alfajiri ni wakati wa kimkakati. Mwambie jirani yako ni wakati wa kimkakati. Mwambie jirani yako ni wakati wa kimkakati. Ni wakati wa kimkakati kwenye maisha ya mtu. Washindi wote kwenye maisha wametumia vizuri sana huu wakati wa kimkakati. Na failures wengi wametumia vibaya huu wakati wa kimkakati. Alfajiri. Kwa hiyo kama anaweza Biblia ikamuita mwana wa alfajiri, ujue alfajiri anapenda kuitumia, yani yupo around hapo. Haleluya. Alfajiri pia ni muda wake mzuri wa kufanya kazi zake. Haleluya. Sio kwamba muda mwingine hafanyi kazi, lakini unapopewa na jina basi inakuwa ina nguvu zaidi. Jina linatoa nguvu zaidi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jina lina mamlaka, jina lina nguvu. Kwa hiyo anapopewa na jina hilo ujue ana nguvu wakati huu wa kufanya vitu fulani fulani kwenye maisha ya watu. Lakini pia Yesu naye anaitwa nyota ya asubuhi. Ufunuo sura 22 mstari wa 16. Na kuna maelezo mengi hapo, sitaki kuingia sana, lakini nataka nikuletee maelezo haya kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19.
Mwanzo sura ya 19, na naomba ufungue Biblia. Kama hauna Biblia, sijui kama ulikuwa unakuja kanisani au ulikuwa unaenda sokoni. Muulize jirani yako, ulikuwa unakuja kanisani au unaenda sokoni? Kama hauna Biblia, mtizame. Kama hana Biblia, muulize, ulikuwa unakuja kanisani au ulikuwa unaenda sokoni? Amekwambiaje? Alikuwa anaenda sokoni. Amebadilisha mawazo tu hapo njiani tu akajikuta amekuja kanisani. Hakujipanga. Jumapili ijayo utajipanga. Haleluya. Na naamini utakuja na Biblia. Sawa sawa jamani, eh? Kuna mtu hana Biblia hapa? Yupo? Kwanza kuna wale watu hebu nyosha Biblia yako, nataka nikague. Nyosha Biblia yako, nimekumbuka. Nimekumbuka kitu. Biblia ambayo haina cover naweza nikaichukua leo. Kama Biblia yako haijajaradiwa. Nyosha, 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 nyosha. Oh. Nyosha, nyosha, nyosha. Kuna mtu huyu hajaweka cover. Kuna mtu mmoja pale. Sasa hizi Biblia ambazo hazijajaradiwa leo ni mwisho. Wakati mwingine nitazikusanya hapa. Nitasema nitabaki na Biblia yako mpaka utakaponiletea cover ya hiyo Biblia. Haiwezekani simu mnazikava vizuri, mnaziremba. Na simu zingine unakuta zimewekewa na masikio, zingine zimewekewa na masikio. Yaani yale makava ameweka sikio, ameweka nini, yani ameweka na kamuziki, yani cover na kamuziki. Lakini Biblia iko uchi. Hey! Leo mwisho. Haleluya. Leo mwisho. Na wewe ambao umeacha Biblia nyumbani, au ulikuwa unaenda sokoni, lakini tunashukuru Roho Mtakatifu amekuleta hapa. Sasa wiki ijayo ujipange kuja kanisani. Tunaelewana? Mwambie huyo ambaye hana Biblia kwamba wiki ijayo ujipange kuja kanisani. Maana ukijipanga unakaa kwenye nafasi nzuri ya kufaidika na ibada kuliko ambaye hakujipanga. Haleluya. Kwa hiyo angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 19, tasoma ule mstari wa 10 na ile Mwanzo sura ya 19 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, twae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia-kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyowahurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Wakati wa alfajiri, wale malaika walikuja mapema tu pale, lakini walikuwa wanajua kesho yake ilikuwa ni wakati wa uangamivu wa Sodoma na Gomora, na Mungu akawa amewatuma waje kwa ajili ya kumwokoa baada ya maombi ya Ibrahimu mahali fulani. Kwa hiyo wanafika pale, anawaambia malaika, wanaambia Bwana, hebu ondokeni alfajiri, fanya fanya tuondoke. Lutu anakawia kawia, hajui kwamba nyakati mbaya ziko mbele. Masaa machache yanayokuja mahali alipo patakuwa ni moto, hajui. Kwa hiyo malaika wakawahimiza waondoke ili nyakati mbaya zisije zikawakuta Sodoma. Akawa na kawia. Mwisho kabidi watumie nguvu. Wakakamata mkono kwa mkono. Asema kwa jinsi Mungu alivyowahurumia alfajiri ile, wakawatoa kwenye ile nchi ya Sodoma. Na wakawaambia huko nyuma hata msigeuke, mwende mbali kabisa. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unahitaji kufanya kazi na huyu malaika kwa ajili ya mabaya yaliyopo kwenye siku inayofuata. Alfajiri lazima uwe kwenye maombi. Ukiwa kwenye maombi alfajiri, utajiweka kwenye nafasi ya kufanya kazi na malaika wa aina hii ambao Mungu anawatuma kwenye maisha yetu ili watuokoe kutoka kwenye nyakati mbaya ambazo yule nyota ya alfajiri imeyakusudia kwa ajili ya siku inayofuata. Yale mabaya ya siku, ule uharibifu wa siku, ule uangamivu wa siku ambao umekusudiwa, Mungu anaweza akakuokoa kwa huruma yake akituma malaika waje wakutoe katika jina la Yesu Kristo. Sasa hao malaika wa aina hii utakutana nao alfajiri ukiwa kwenye maombi. Watakusemesha, watakupa mpango, watabadilisha ratiba yako, watabadilisha ruti yako, watabadilisha mavazi yako, watabadilisha gari ulilokuwa unataka utumie, watakufanyia hiki na kile ili kukuokoa na ile hatari katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Hawa ni malaika wa huruma ya Mungu, kwamba Mungu amekuhurumia, ameona kuna nyakati za mauti, kuna nyakati za ajali, kuna nyakati za kifo, kuna nyakati za kupoteza, kuna nyakati za kuharibiwa, kuna nyakati za kuuawa, kuna nyakati fulani za mambo ambayo sio mazuri zinakuja kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwa mke wako, mume wako, au kwa kazi yako, kwa huduma yako, kwa kanisa, kwa namna yoyote ile. Anakuhurumia, anatuma huyu malaika, nenda kwa fulani, kamtoe kwenye hilo jambo. Anakuja na yule malaika, anakusubiri saa 11, anakusubiri saa 9, anakusubiri saa 10, haupatikani. Unakuja kuamka saa 1, too late. Muda ume. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa majira na nyakati, unanielewa? Kila jambo limewekwa kwenye timing yake. You miss that time, you miss it. Sasa unaweza ukajua mara nyingi hao malaika tumewamisi kiasi gani tunapomisi maombi ya alfajiri. Mara ngapi tumeingia kwenye matata ya siku, au tumepoteza, au tumepata hasara, au tumepata hiki na kile, mambo mabaya yametukuta ambayo Mungu alijipanga atuepushe, lakini kwa sababu alfajiri hatukuwa kwenye position ya kukutana ule msaada wa Mungu, tukapoteza. Nasema hilo lisiwe fungu lako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akupe neema ya alfajiri kuwepo kwenye maombi ili ukutane na huyu malaika akakusaidia akakutoe kwenye hizo hatari katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Unakosa malaika ambaye ametumwa kuja kukushika mkono. Roho Mtakatifu anafanya kazi na malaika. Unanielewa? Anafanya kazi na malaika. Anafanya kazi na malaika. Kwa hiyo unataka malaika wa kushika mkono usiku, kwenda kazini, kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye wapi, uko vitani. Mwambie jirani yako uko vitani. Wewe mwana wa Mungu uko vitani masaa yote. Sio ukafikiri kuna wakati ambapo makombora hayarushwi. Na wakati mwingine tukisema tuko vitani, kuna watu wengine they don't perceive it. I say kuna point ulitaka kuisema wakati fulani. Naona imerudi tena.
Ya usingizi.
Ya usingizi eh?
Ndio nilikuwa nataka kusema kuwa ni adui na yeye ambaye anatufanya tunashindwa kufanya bidii.
Oh, bidii anakupiga usingizi.
Usingizi.
Ile saa 11 ndio usingizi unakuwa mtamu. Si unajua usingizi wa saa 11 na kale kabaridi kabaridi kale. Haleluya. Na hapo ndipo sadaka inapokuwa tamu sasa. Huo ndio utamu wa sadaka. Maana utamu wa sadaka ni gharama. Haleluya. Daudi akasema nitamtoleaje Mungu sadaka isiyo ni gharimu? Kwa sababu anajua value ya sadaka iko kwenye gharama. Unapokwepa gharama, umekwepa thamani, umeshusha thamani. Anaenda kutoa sadaka, yule mtu anamwambia Bwana, hapa nikupe kiwanja, nikupe na ng'ombe, nikupe na vitu vyote, afu mtolee Mungu sadaka. Akamwambia we, hivi vitu nitavinunua kwa sababu na siwezi kumtolea Mungu kitu ambacho hakijanigharimu. Na anajua reward iko kwenye gharama. Thawabu, malipo yapo kwenye gharama. Sio kwamba tu kwa sababu umetoa, ni kwa sababu imekugharimu kiasi gani. How much has costed you? God pays cost. Mungu analipa imekugharimu nini. Kama haijakugharimu kitu, hauna madai. Gharama zako ile ilivyokugharimu ndio ina put demand, ina press, inamwambia Mungu this much you have to pay, kwa sababu this much I have incurred. Nimeingia gharama kiasi hiki, unalipa kiasi hiki. Kama hujaingia gharama, hakuna malipo. Kwa hiyo usije ukashangaa kuna vitu vingine tunavifanya, kuna sadaka zingine tunazitoa, lakini kwa kweli hazina malipo. Kwa nini? Hazina gharama. Kwa hiyo hiyo saa 11 ni strategic time ya kulala pia. Usisahau. Ni wakati mzuri sana wa kujipiga blanketi. Wakati mzuri sana. Na ukiwa kwenye nyakati, kwenye nchi za baridi au nyakati za baridi, basi hapo mambo yanakuwa mazuri zaidi. Maana huu wakati pia ndio wakati ambapo kama umande, ndio wakati ambapo kiwango kikubwa cha umande kinadondoka juu ya nchi. Ndio ule umande ule, wakati huu mzuri sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anamtuma malaika kwenye maisha yako. Jitahidi, amka saa 11, amka saa 10, amka saa 9. Fanya kazi na huyu malaika, utaona maisha yako yanavyobadilika kwa kasi.
Utaona mabadiliko yanakuja kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Utaona maadui zako wakianguka kwa sababu umekaa kwenye nafasi saa 11, saa 10, saa 9 uko kwenye nafasi. Na unapotoka unaye malaika amekushika mkono, wakiweka shimo anakuinua, wakitega hivi yuko hivi, wakienda hivi yuko hivi, walitarajia utapita huku unapitishwa hivi, walitarajia hivi, unatoka kitofauti tofauti, na Mungu anakuwa amekukwepesha na maadui zako wanabaki kushika tama. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa nini? Umepangua mambo yao yote, maombi ya alfajiri. Breaking of the day, kwa Kiingereza wanasema breaking of the day. Breaking, ile siku inapambana. Breaking of the day. Very important. Wakati huu wakati tutajifunza tena hii kwa leo, ngoja tuende na haya niliyoyaandaa, lakini mengine yanakuja. Mwanzo 32, hebu angalia hapo tena nikupe pointi nyingine, labda utanielewa. Kama hujaelewa hii, hakikisha umeelewa. Mwanzo 32 24 hadi 31. Mwanzo 32, Mwanzo 32 24 hadi 31. Yakobo akaka, umefika? Umefika? Mwangalie jirani yako asije akawa amepotea njia. Mara mtu anatafuta kitabu cha Mwanzo anaenda kukitafutia katikati ya Biblia. Hajui jiografia ya Biblia yake. Huyo sio mwenyeji. Yaani Biblia ni ya kwake lakini sio mwenyeji, yaani hawafahamiani. Hao sio marafiki, hao wanakutana tu Jumapili. Hao ni wale ambao sasa hivi simu zao, Biblia zao nyingi wanacheki kwenye simu kidogo puf, wanacheki, lakini hizi wameshaacha. Wewe usiache hii. Kwenye simu kule wakati mwingine unasoma soma Biblia, vinapita vitu vinarukaruka tu. Kwa hiyo kuna distraction nyingi kwenye Biblia za kwenye simu. Hizo labda tumia tu ukiwa kwenye emergency somewhere, ukiwa kwenye safari nini. Lakini unakuja kanisani unakuja na simu yetu, Biblia yangu iko hapa. Tayari wewe una kasoro, kuna shoti. Mwambie kuna shoti mahali. Mwambie jirani kuna shoti mahali. Leta fundi wa umeme arekebishe hiyo shoti. Mwambie kabisa, hata wewe hapo unaweza ukawa ni fundi wake wa umeme ukamrekebishia hiyo shoti. Umefika Mwanzo. Sasa hao ndo tunaposema Mwanzo, usishangae anaenda katikati ya Biblia, anaenda huku. Wewe unahangaika nini na kitabu cha Mwanzo? Hawa, mwambie hawa. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Sema hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja ya Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Haleluya. Nataka kuonana na Mungu uso kwa uso. Alfajiri ni wakati mzuri sana. Unataka kuonana na Mungu uso kwa uso, alfajiri ni wakati muhimu sana. Sisemi nyakati zingine huwezi kuonana naye, utaonana naye hata saa 9 za usiku, utaonana naye saa 6 za mchana, utaonana naye wakati wote Mungu unaweza ukamwona. Lakini huu ni wakati, kuna nyakati ambazo they are strategic, yani ni nyakati za kimkakati. Kwa hiyo alfajiri ni wakati mzuri sana. Huyu malaika amepambana naye, lakini ilipofika alfajiri akasema nataka kuondoka, maana kuna pambazuka. Akasema huondoki usiponibariki. Akambariki. Wako malaika wa aina hii. Huyu malaika alituma kuja kumbariki, lakini alfajiri ndo aliachilia hizi baraka. Na hapa jina la Yakobo likawa Israeli. Can change name. Maombi ya alfajiri. Unataka kubadilisha majina kwenye maisha yako, engage kwenye hizi sala. Tumia huu muda, utakutana na hawa malaika, utapambana kwenye maombi.
Na Mungu atakubariki. Utakutana na Mungu uso kwa uso na majina yako yatabadilika. Kama ulikuwa na jina la mjinga, utapata jina la mwenye hekima. Kama ulikuwa na jina la mgonjwa, nyakati hizi kuna uwezekano wa jina lako kubadilika ukawa mzima. Haleluya. Kama una jina la maskini, nyakati hizi unaweza ukabadilisha jina lako kuwa tajiri. Kwa hiyo this is a dedicated time of which you can easily change your status, your name. Unaweza ukabadilisha hapa. Maombi, kuomba alfajiri. Sasa inahitaji bidii. Mwambie jirani yako inahitaji bidii. To operate in this hour, to operate kwenye saa 9, saa 10, saa 11, hasa saa 10, saa 11, to operate there, unahitaji bidii. Unahitaji bidii. Mwambie jirani yako unahitaji bidii. Watu ambao kazi zao zinawadai mwisho wa mwezi walipo mshahara, lazima waamke saa 9. Wanaamka saa 9. Hiyo bidii, hata afanyeje ataamka tu. Hata kama ni kwa kutambaa ataamka. Baadaye atakaa vizuri, ataenda kazini. Kwa nini? Anajua nahitaji mwisho wa mwezi nipate mshahara. Kwa hiyo nisipoamka saa 9, nisipoamka saa 10, mwisho wa mwezi hakuna mshahara. Hata wewe if you go with that mentality, kama utaenda na hiyo akili ya kwamba mwisho wa mwezi sitapata mshahara kutoka kwa Mungu kama siamki muda huu, utaamka tu. Kama saa 9 itakukosa, saa 10 haitakukosa. Kama saa 10 itakukosa, saa 11, wale wavivu kabisa wanatakiwa saa 11. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie wale wavivu kabisa ni wa saa 11. Na mimi nasema kwenye kundi hili wa mwisho kabisa ni kuamka asubuhi ni saa 11. Haleluya. Hapa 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 hapa. Naomba Roho Mtakatifu anisaidie hiyo kazi huko nyumbani kwako, hata kama ataweka vitu vinachoma choma kitandani, saa 11 akutoe kwa jina la Bwana. Haleluya. Tunataka nyakati zako zibadilike katika jina la Yesu. Amen. Nasema saa 11 akutoe kitandani. Lakini wale mashujaa saa 9 watainuka. Haleluya. Na wale watu ambao wameoperate kwenye haya mazingira wanajua kabisa ni moja ya mazingira ambayo malaika wanaamsha sana. Malaika akishajua una nidhamu na determination ya kuamka hapo. Nimefanya research wakati ambapo nimedhamiria kabisa nina operate kwenye hayo masaa, ikifika unasikia unaguswa mguu. Kuna watu wame experience au unasikia unaitwa jina, ni malaika. Haleluya. Hao ni malaika. Hawa sio rahisi sana kukutana nao saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 mchana, saa 10. Sio, lakini ile ya saa 9 wako makini sana kuamsha. Lakini ukienda leo wamekuamsha hujaamka, unasema hapana, leo nimelala saa 8. Oh, mwili halitaki kuamka. Oh, niache tu kidogo. Haya, wanakuvumilia leo. Kesho tena wanakuamsha. Oh Bwana, nitasali saa 6 mchana. Sasa nitasali saa 6 mchana. Kesho kutwa tena wanakuja, wanaweza kujitahidi hata siku, hata wiki nzima wanakuamsha. Baada ya hapo huwasikii tena. Huwasikii tena. Wakati huo rafiki yangu unaweka hata alarm, ukiliweka linakugongea hapa, husikii. Alarm lina tena. Tena unaamka mwenyewe unaizima afu hata hujui. Hey, uko gizani, nuru haipo. Unahangaika tu amke. Lile linyota la alfajiri limekukalia pale au limetuma ajenti wake amekukalia pale, utaamka. Hiyo alamu itagonga, itagonga, iko hapa. Utagonga kesho yake unasema hivi, jamani, hili alamu alikupiga. Unacheki lilipiga tu. Wakati mwingine ulilizima mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu nyota ya alfajiri ilikuwa pale, au kuna pepo lake amelituma, au mchawi wake amemtuma, amekaa pale. Hakuna kuamka. Maana unapoamka unasababisha washindwe kufanya kazi zao. Haleluya. Haleluya. Wanashindwa. Kwa hiyo wanataka ulale tu. Wameshakuroga, siku yako imesharogwa rogwa sana, wamefunga funga mambo yako. Alafu amke uyafungue fungue mambo yako yaende vizuri. Nani anataka? Unataka wakaulizwe na wao kule wanachapwa. Unajua sisi huku hatuchapwi kwa mwili. Kwa hiyo yani vichapo vyetu hivi viko namna yake ni kama haisikiki sana.
Lakini wachawi kule wanachapwa. Ndio maana akiambiwa saa 11 wawe macho, hata mvua inanyesha, yuko huko kwenye mvua, huko anakimbia kimbia, huko anaruka kuta za watu. Wewe huko nyumbani kwako tujaambiwa ukaruke kuta. Haleluya. Je, Mungu angetuambia maombi yetu ni ya kuruka ukuta kwenda njia panda huko, nenda njia panda.